Sipendi.
Nilichopenda ni kwamba tayari una mpango wako wa kazi.
Nina mpango waziri mkuu, yani sitarajii hela, sijui kama hata nitakula.
Mm.
Yani nadhani nitakula kama mwanadamu na ni mwenye dhiki, lakini kama unavyoona hapo na ndivyo, yani natamani kuwa na mtu nyuma yangu anafuatilia hivyo vitu.
Eh, eh, sehemu kubwa. Mm, mm.
Niko serious kabisa, ni ndoto ya yani kwangu nimeona ni muujiza mkubwa.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Kama watu wanaenda kukopa 200,000 na inawapa shida, mimi nimepata milioni 5 bila mkopo, sitaki kucheza nayo katika uzee huu.
Naiona ni nimeshaiona ina hesabu mzuri. Hii hapa naiona 1,100,100,300. Alafu milioni 2, yaani bajeti yako imefikia milioni 2 tu 280,000, bado una ziada tena ya kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo kwanza nimefurahishwa na kuona kwamba una mpango kazi, na naamini ukitoka hapa unaenda kutekeleza haya, unakusanya haya.
Ndiyo. Yani natamani ningeanza leo haya manunuzi, yani niko serious sana sana.
Mm, mm, mm. Sawa sawa, vizuri. Mimi sasa nikupe ule mzigo
Nashukuru waziri.
ili uweze
Umeona vizuri?
nimeona vizuri mpango kazi wako, nimeona mpango kazi wako vizuri.
Ndiyo. Nashukuru sana.
Eh, ile fedha ile ni hii hapa, milioni 5.
Sawa.
Eh, hii itakusaidia iweze kwenda
Asante. Nashukuru sana. Yaani nashukuru waziri.
haina shida,
Mungu akubariki. Nadhani wewe ni rais ajaye kabisa.
haina shida, haina shida kabisa. Si unataka tu mipango hii iliyo kwenye daftari iweze kutekelezeka?
Ni hivyo. Yaani niko tayari hata kufuatilia kabisa kwa sababu niko serious.
Ndio. Sisi tuna njia zetu za kufuatilia. Nafikiri tutakaa kimya, sisi tunakuja kuona.
Niko tayari kufuatiliwa na mtaona kila hatua, kila kilichoandikwa humu.
Mm, mm. Ndio. Okay, sisi tunataka tuone tu kwamba kazi pale nyumbani zinaenda.
Ndiyo. Nataka baada ya mwaka na mimi nisimame niwaambie Watanzania kwamba nilikuwa chini kupitia waziri mkuu niko hapa, na wewe mwenyewe uone.
Eh, eh, eh. Sawa kabisa.
Hii sio hela ya kula.
Na siku ya siku ukiona inafaa, basi unawasiliana na wasaidizi wetu, unasema namwomba waziri mkuu aje aone kazi inayofanya.
Namba zao.
Hata kama utakuwa kwenye maonyesho mahali, sema mwambieni waziri mkuu, mimi niko safarini, niko Mnazi Mmoja, nimeshapata banda, kwa hiyo ya maonyesho akinitembelea pale atanikuta, alafu nije tuje tuone maendeleo yako.
Ndiyo. Ya maonyesho kwa ajili ya display ya vitu vyangu. Ndiyo. Oh. Sasa mawasiliano mtanipa.
Watakupa namba za simu.
Nashukuru baba.
Mm, mm.
Naomba pamoja na ni kwamba unalea nchi nzima, lakini mimi naomba ujitenge kama ulivyojitenga kunilea mimi kama mimi.
Eh, eh.
Mimi ni mwanamke, nina binti mmoja na kijukuu kimoja.
Haina shida, haina shida. Ndio. Oh, vizuri.
Unajua mabinti zetu ni watu wa kufanya hivi, hajawa mtu wa kunisaidia.
Eh, eh, eh.
Sana sana ananiangalia mimi.
Ndio. Pole pole unamlea yeye, wewe mlee yeye na mjukuu.
Babake alishafariki, lakini kama mwanamke nina mwenzangu pamoja na uwezo tu wa kawaida.
Eh, eh. Ndio. Wa kawaida. Haina shida, haina shida.
Sikutaka watu wa juu wange.
Mungu ana mipango yake, na kwenye mipango hii watu wanaweka kwenye majaribu, lakini Mungu ananyosha njia ya mahali pa kufika.
Ndiyo.
Kuna haja kukata tamaa. Mungu ni mkubwa na sisi tunamtegemea Mungu.
Sikati tamaa kwa sababu hata haya sikuyatarajia.
Ndio mipango ya Mungu hiyo.
Nadhani hii ndio njia ya Mungu kwangu.
Eh,
Kila siku nawaza nikaombe mkopo, naogopa si nikachukuliwa kwa kibanda kale.
eh, eh.
Nasema nifanye hivi, saa zingine na fail.
Tena mkopo wenyewe ungepata milioni 1.
Ndio tena sidhani.
Eh,
Lakini haya matarajio nayaona huko kwenye kitabu, yani yamepita akili zangu kwa kweli.
eh,
Yani natamani, yani ningekuwa na usafiri sasa hivi ningepitia Kariakoo, hata ili cherehani ningerudi nalo Kibaha leo leo kabisa.
eh, eh.
Yani natamani ningeenda Kariakoo leo, yani ningerudi na baadhi ya vitu.
Imani nilionayo ni kwamba ili mradi unajua vifaa vinapatikana wapi.
Ni Kariakoo.
Unachoweza kufanya ni kwamba unachukua usafiri wako kwa hela hizo, makadirio yako, naona kuna kaziada, kwa kaziada kale natoka hapa Pacherani, unatoka kwa Cherehani unaenda
Kwanza natamani ningeenda benki nikazisunde saa hizi.
afadhali.